Moja ya watu walioitwa kutengeneza manhaji alikuwa Abul A'la Maududi, alikuwa Saidi Qutb. Hawa ni katika fakalti za tauhidi. Ndugu yake Muhammad Qutb, ndugu wa Saidi Qutb, alipewa kazi ya kutengeneza manhaji ya petroleum engineering. Yeye alikuwa ni mtu wa petroleum engineering. Tafsiri za Qur'ani walikuwepo magwiji kina Muhammad Ali Sabuni alofasiri Safwatu tafsiri, watengeneze manhaji ya tafsiri ya Qur'ani. Fiqh kina Yusuf Qaradawi, vijana wakati huo, kukatengenezwa manhaji za tauhidi, fiqh za sayansi. Hivyo vyuo hivyo unavyoviona vilikusudiwa visomeshe engineering, medicine, petroleum, geology. Manhaji zikatengenezwa zikakamilika. CIA akaziona zile manhaji. Nisikilizeni, CIA akaziona zile manhaji, akasema tukiruhusu manhaji hizi zisomeshwe, hizi zisomeshwe, na hawa watakaosomeshwa wasambazwe duniani, wakutane na dola za mafuta, ukafiri utaanguka, lazima utaanguka. Husomeshi mtu manhaji hii ukampa na dola wa akili hii pale alipo, ukafiri usianguke, haiwezekani. Nasikia vizuri eva. Faisal ndani ya kasiri yake Saudia akachinjwa, aliuawa na mpwa wake. Faisal akafa, akachukuliwa Fahadi kutoka Saudia, kutoka Marekani, wewe utakuwa mfalme. Cha kwanza alichofanya Fahadi, zile manhaji zote kuziua, zote kuzifuta, zikatengenezwa manhaji mpya. Manhaji mpya sio zile hizi. Manhaji mpya zilivyotengenezwa, watu sasa wakaitwa duniani kusomeshwa manhaji hizi. Mwaka wa kwanza chuo kikuu Madina unasoma Babul Miyau, mlango wa maji ya udhu. Waislamu hatutukani. Mlango ambao umeusoma madrasa katika Irshadu Muslimin, Almau Tuhur, unasoma jamia Babul Miyau. Kusoma kwenyewe unapewa mijeledi ya mashekh namna walivyoikhtilifiana kwenye maji ya tahara, kisha unaambiwa ungekuwa wewe unamkubali nani, ama na wewe una fikira yako. Yani wako sita na wewe uongeze fikira ya saba, mnachobishania maji ya tahara. Mnaelewa vizuri eh? Sasa mtu akitaharaji akirudi unamshangaa, unamshangaa yani unamshangaa. Miaka nane anasoma madhhabu, anasoma madhhabu, ndivyo alivyotupanga. Hakuna mwanazuoni amerudi akasoma Uislamu, humpata anasoma Uislamu. Wanazuoni wetu wote walio wengi wamesoma madhhabu. Unajua kusoma madhhabu maana yake nini? Unajua maana yake nini? Unasoma shafarka. Jana mtu mmoja amesema, nadhani mtu wa Tabora, amesema wakirudi wanaambukiza. Miaka 8 anasoma ikhtilafu. Ikhtilafu chuo alichosoma Sudesi asomi. Sudesi imamu wa Maka, si ndio eh? Hakusoma chuo hicho. Sudesi Msaudia, imamu wa Maka, chuo ulichosoma wewe yeye hakusoma hicho. Chuo alichosoma Sudesi, kanzu yake inaburuza. Ukimtizama pale mihirabuni, kanzu inafanya nini? Inaburuza. Sudesi hafungi hapa, Sudesi anafunga tumboni. Ndio chuo alichosoma Sudesi.
Akisalisha tarawehe, Allahu akbar, anafunga hapa, kasoma. Wewe umesomeshwa kufunga hapa, umesomeshwa kanzu fupi. Sasa alosoma chuo cha Sudesi nchi hiyo hiyo na alosoma Madina wakikutana ni kulipuana.